Subiri kwanza. Yaani wewe unafanya mchezo, nimeikeshia mwenyewe alafu unataka uichukue wewe hiyo pointi. Hizi zangu hizi. Wewe shuhudia kashia yako inshallah, umefanya kazi yako kubwa pale. Sasa utafuata kama vile nitakavyokuambia, sawa?
Sawa.
Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu an la ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye ni Allah.
ambaye ni Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake wa mwisho.
Kwa maneno hayo umekwisha kuwa Muislamu ndugu yangu. Ulikuwa unaitwa Anthony, majina ya Kiislamu mengi, majina mengine ya mabalaa yale, ili uwe na sura mpya. Sasa unataka jina gani? Tukuchagulie. Mimi nitakuita jina langu Ismail, huyu ataitwa Ismail. Hilo jina pia ndio jina la Nabii Ismail, mtoto wa Nabii Ibrahim. Na Nabii Ismail ndio baadaye kumekuja kutoka Mtume Muhammad. Mwiba, kila wakisikia Ismail wanasikia wanasema huyu mtoto huyu si mtoto wa ahadi. Sasa huyo mtoto anayemkataa ndiyo mwiba kwao, na lazima wafuate kizazi chake ili wapate kupata ufalme wa mbinguni. Wewe utaitwa Ismail. Babako anaitwa nani?
Chai
Chai. Utaitwa hivyo hivyo Ismail Chai. Sawa? Mungu amesikia kilio chako. Unafahamu vizuri eh? Maana wametafsiri hivyo, Mungu amesikia, ndio hiyo.
iliyo chai.
Sasa kilichoko utapewa utaratibu inshallah baada ya hapa. Nataka Ustadh Khamis. Ustadh Khamis, kuna maneno kidogo ufikishe. Ngoja aje aifute yeye. Huyu bwana mkubwa hapa.
Ismaili Chai.
Ismaili Chai, lakini Ismaili Wachira.
Hiyo iko sawa kabisa hiyo.
Kama imekuuma kachome nguo, maana ndo mafunzo ya kanisani.
Hiyo haina shida hiyo. Paulo. Bye.
Eti ukishikwa na uchawi uchome mashiti, uchome curtain, uchome carpet, mpaka nguo uchome.
Waislamu takbir. Hebu angalieni raha si raha. Angalia kijana anavyopendeza. Baada ya kusafisha moyo na mavazi nayo anaonyesha usafi wake.
Alhamdulillah.
Sio mchezo. Unaona ilivyoenda Paulo hiyo?
Mashallah.
Bahali yake wallahi. Kile kiti bahali yake wallahi.
Waislamu
Neema kubwa.
Alafu mnaandika
Sheikh Hamis karibu.